Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika taifa letu la Kenya, sioni kama maandamano yataisha. Maandamano yataisha endapo Rais William Ruto atakubali kubadilisha mbinu ya uongozi. Atakubali kufanya kazi jinsi ambavyo Wakenya wanahitaji. As we speak hii leo tarehe 26 Jumatatu Agasti mwaka 2024, upande wa Nairobi CBD maandamano yalianza, na maandamano haya yanaanza ili Tuesday vijana wameweza kutangaza vilevile watakuwa wanaandamana. Lakini hii leo hali upande wa Nairobi CBD ilikuwa kama hii. Sikiliza, watch, alafu niweze kukueleza madhumuni ya maandamano haya.
United shall never be defeated. Bila Ruto yote yawezekana. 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 Bila Ruto yote yawezekana.
Baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kutoleta matunda jinsi ambavyo walikuwa wanataka, kama vile William Ruto aweze kung'atuka mamlakani because hafuati katiba, vijana hawa sasa wamekuja tena kwa mara ya pili. Sasa hivi wanataka kufanyia katiba amendments, yani wanataka kubadilisha katiba jinsi fulani. Kuna vitu ambavyo wanahisi kwenye katiba haviko sawa. So maandamano haya ambayo walikuwa wanayafanya hii leo upande wa Nairobi ni kuweza kuwafahamisha wananchi kwamba mnamo tarehe 27 watakuwa wanaandamana Nairobi, na watakuwa wanaandamana wakicollect signatures kutoka kwa wananchi ili kufanyia katiba amendments. Hata hivyo, kando na kuwaambia wananchi kwamba Tuesday watakuwa wanaandamana wakicollect signatures, tena walianza hii leo kucollect signatures. Lakini maafisa wa polisi walipoweza kuwaona vijana wakiimba kwamba yote yawezekana bila Ruto, wakikusanya signatures kutoka kwa watu ili kubadilisha katiba, polisi waliweza kumkamata mmoja wa hawa waandamanaji mwenye anaitwa Fred Ogola, activist, mwanaharakati mwenye alikuwa anaendelea kukusanya signatures kutoka kwa wananchi ili kubadilisha katiba. Ogola aliweza kukamatwa. Hata kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi upande wa Twitter aliweza kupigwa.
Report that I've been arrested here. We were just collecting signatures in town to amend the constitution of Kenya. But please, what is wrong?
Kipindi ambapo vijana wananchi wanaimba kwamba yote yawezekana bila Ruto, inamaanisha kwamba hawamtaki. Hey, Ruto bwana, usipofanya kazi jinsi ambavyo wananchi wanataka, mlango utauona kwenda nyumbani. Vijana wanakuandalia maandamano hata kana kwamba uliweza kuunganisha serikali ya broad-based government. Najua Bwana Ruto alikuwa anadhani kwamba akiunganisha Raila Odinga na yeye wakiungana pamoja maandamano yataisha. Wapi? Vijana hawa wenye wanaimba hivyo wakiimba kwa watu tu kwamba yote yawezekana bila Ruto, ni ishara kwamba hawamtaki kabisa. Na nisikiliza wananchi wenzangu. Sasa vijana hawa sababu zao za kuweza kuitisha marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010 wakiimba yote yawezekana bila Ruto, Kulingana na kile ambacho nimeweza kukisoma kwenye mitandao ya kijamii, vijana hawa wanataka kuleta some rules kwa katiba ambayo wanataka kubadilisha. Hizo rules ziweze kuzuia rais kukopa madeni mengi kutoka kwa International Monetary Fund and the World Bank. Yani, in short form, they want to come with some rules to block the president and the state from overborrowing. Kwenye katiba ya sasa hivi hakuna penye inazuia rais ama taifa lisije likakopa madeni mengi. Vijana hawa sasa wanasema eti kwamba wanataka kukuja na sheria endapo wataweza kurekebisha katiba ili kuzuia rais na uongozi ambao uko mamlakani usije ukakopa madeni mengi kwa mwaka. Waweke kiasi fulani cha madeni ambayo yanakopwa kwa mwaka. Lakini unajua President Ruto chini ya miaka miwili peke yake amekopa almost 1.7 trillion. So vijana hawa wanataka kuleta some rules za kuzuia rais na taifa plus na uongozi ambao uko mamlakani wasije wakakopa kiasi fulani. Number 2, vijana hawa they want to amend the constitution so that they can reduce the number of counties. Nanielewa? Vijana hawa wanasema kwamba wanataka kufanyia katiba marekebisho waweze kupunguza idadi za gatuzi hapa nchini, wapunguze idadi za counties hapa nchini. Nanielewa? Kipindi ambapo watapunguza idadi ya counties hapa nchini, watakuwa wamesave pesa ambazo zinapaswa kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Niliweza kushangaa hawa vijana wakitoa mfano eti kwamba Amerika ni taifa kubwa kushinda Kenya, na America is a developed country, a developed country, but they have only 24 governors. Here in Kenya, a third world country, we have 47 governors. So according to these youths, wanasema eti kwamba hawaoni umuhimu wa counties nyingi, wanataka kupunguza up to 20, 24. Vile vile vijana hawa wanataka kuabolish, yani wanataka kuondoa kabisa masenators wasikuweko kwenye hiyo katiba ambayo wanasema kwamba wanataka kutetea. Wanasema eti kwamba maseneta wameweza kufeli kupiga serikali msasa. Wao ndio wanafaa wako na jukumu la kuweza kuangalia jinsi ambavyo pesa zinatumika kwenye counties, ila wameshindwa. So vijana hao wanasema kwamba hawa maseneta wameshindwa kuangalia jinsi ambavyo pesa zinatumika kwenye counties. Wanataka vyeo vyao viweze kuondolewa. Vile vile mambo ni mengi, but nataka niwasomee machache. Vijana hao wanasema kwamba they want to abolish women rep seats, viti cheo za akina mama. Unajua every county we have a women rep. So vijana hao wanasema kwamba wanataka kuabolish a women rep seat. Namba nyingine, vijana hao wanasema kwamba hata kana kwamba Gen Z waliweza kuandamana wakisema kwamba first lady seat and the second lady seat ziweze kuondolewa, wanahisi kwamba ziko, but now they want to amend the constitution to abolish the first lady seat and the second lady seat because they are not seeing the importance. That is according to these youths, Gen Z's wenye walikuwa wanaandamana. Namba nyingine, Gen Z's, they want to bring rules for any corrupt leaders to be arrested and arraigned in court. Vijana hao wanasema kwamba wanataka kukuja na sheria kwa kiongozi yeyote yule ambaye atakuwa anapatikana amepora pesa, iwe rais, iwe naibu rais, iwe cabinet secretaries, afutwe kazi, afunguliwe mashtaka mahakamani, akipatikana yuko na mashtaka afungwe kwa jela, ndiposa iwe funzo kwa yeyote yule mwenye yuko na tamaa ya kuiba pesa za wananchi. Unajua katika taifa letu la Kenya Huwa tunakopa madeni mengi, huwa tunawatoza wananchi ushuru mingi, lakini zile pesa hazifanyi kazi ambazo zinahitajika. So vijana hao wanasema kwamba it's better we come with some rules ambazo zinazuia ama zinafanya viongozi ambao wamepatikana na ufisadi na wamefunguliwa mashtaka, wamepatikana kwamba ni wafisadi, wasije wakazuiliwa pekee eti kwamba wasigombee kiti chochote hapa nchini, the likes of Ferdinand Waititu, the likes of Mike Sonko and others. But wakipatikana wako na makosa, wakamatwe, waweke kwenye jela, wafunguliwe mashtaka ili iwe funzo kwa yeyote yule mwenye anataka kuja kuiba pesa za maendeleo. Namba nyingine, vijana hawa wanataka kureduce salaries za MPs. They want to come with some rules to reduce the salaries of the MPs, yaani wapunguze ile mishahara ambayo wabunge wanapokea. Namba ya mwisho, I think ni hizi ambazo nimeweza kusoma nimeelewa. Namba ya mwisho, vijana hawa wanasema eti kwamba they want to come with some rules if their agenda to amend the constitution passes through, they want to come with some rules so that they can block MPs and leaders from getting tenders from the government. Unajua wabunge wengi, mawaziri wengi, magavana wengi, maseneta wengi, mawomen rep wengi, hata rais wako na makampuni yao ambayo unapata kwamba serikali inatangaza tenda na kampuni za viongozi ambao wako kwenye serikali ndio wanapewa waweze kusambaza maybe bidhaa ambazo zinahitajika. Let's say mfano State House inataka maziwa. Unapata kwamba William Ruto yuko na kampuni ya maziwa, waziri yuko na kampuni ya maziwa, mbunge yuko na kampuni ya maziwa, anapewa hiyo zabuni. Hiyo ni corruption. So vijana hao wanasema kwamba wanataka kukuja na design fulani hivi ya kuzuia viongozi ambao wako mamlakani kujipatia zabuni because hiyo ni corruption. What is your take on that? Ha? Unakubaliana tuweze kubadilisha katiba, tuweze kuifanyia katiba marekebisho, tupunguze counties, tuondoe first lady and second lady, tuondoe women rep, tuondoe senators, tupunguze mishahara ya wabunge, ha? Tulete sheria ambayo inazuia wabunge wasije wakapewa zabuni, yani tenders, ha? Tupunguze mishahara ya wabunge, tulete sheria ambazo maybe kiongozi yeyote amehusika kwenye ufisadi aachishwe kazi mara moja, kama ni mbunge aresign, kama ni rais aresign, afunguliwe kesi, akipatikana yuko na makosa afungwe jela. What is your take on that? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Bye bye, God bless you. Continue subscribing. I can't take your support for granted. Asanteni sana.